Mtu wa Mungu ameumbwa na Mungu.
Aliye chochote aliyeumbwa na Mungu, huyo ni mtu wa
Chochote kilichoumbwa na Mungu
Ni mtu wa Mungu,
Mungu,
ni mali ya Mungu.
lakini hana mamlaka ya kutumia nguvu, maana sio mwana.
kwa sababu hajakuwa mwana.
Lakini mwana wa Mungu yeye ana mamlaka ya kutumia vya babake. Vile vya babake ni sehemu yake yeye, anaweza akavifanya, anatiisha kama baba.
Kwa hiyo anakuwa mwana kwa kumpokea.
Ndiyo, hujampokea wewe ni mtu wa Mungu. Hata kama unapenda kufuatilia haya maombi, unaangalia TV muda wote, unapenda safari ya imani, lakini hujampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni mtu wa Mungu.
Hujampokea, sio mwana wa Mungu.
Kona maombi unatakiwa wewe uwe mwathirika, usubiri tukuombee sisi hapa, Mungu atusikilize sisi
Wana
Afu wewe upokee kupitia sisi.
wana kupitia sisi. Kwa tukigoma basi imekula kwako. Sasa mauti na uzima
viko
Vipo katika nguvu ya ulimi.
viko kwenye Kwa mtu anapata, anataka kufa ni yeye, anataka kuishi ni yeye. Kwa unaweza ukawa na kansa, madaktari na vipimo vimesema utakufa na mazingira yamesema, lakini wewe ukikataa haufi,
Wow.
hata kama huna hela ya matibabu.
Okay.
Kile unachosema kitaleta msaada.
Kwa sababu tumepewa kuumba, kwa unaumba uzima. Mimi ni mzima, sitakufa bali nitaishi.
Ndiyo. Ndiyo.